Ni msimu mwingine wa kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Hata hivyo, wapo wanaofurahia na kushangilia pakubwa baada ya kujifungua watoto. Kina mama kadhaa walibarikiwa kujifungua watoto kwenye siku kuu ya Krismasi. Katika hospitali ya kina mama kujifungua ya Pumwani, muuguzi mkuu kitengo cha kina mama kujifungua Nyakina Orina alitufahamisha kuhusu kina mama waliojifungua, huku watatu hao wakisemekana kujifungua kati ya saa 6 kamili usiku wa manane na saa 6 na dakika 40 mchana.
During the night, in between from 12 midnight to around 12:40, we had three mothers who delivered in our facility, normal delivery. The first one delivered at 12:04, a baby boy. The second one delivered at 12:10 a.m., a baby girl. Then the other one delivered at 12:37 a.m., a baby boy.
Both mothers and their babies have been reviewed by the doctors, the pediatrician and the gyna, and both of them are stable and going home.
Esther Wanjiku ni mama ya mtoto aliyezaliwa wa pili siku ya Krismasi katika hospitali ya Pumwani. Alielezea furaha kuu aliyokuwa nayo baada ya kujifungua mtoto wake siku hii kuu.
It's such a privilege to give birth on such a date because it's like a blessing to have a baby on such a date as Christmas date.
Katika hospitali kuu ya rufaa ya kaunti ya Kakamega, jumla ya watoto 12 walizaliwa. Mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega, Elsie Muhanda, aliwatembelea kina mama hao ili kuwatia tabasamu kwa kuwapa mseto wa zawadi.
Today we were privileged to have 8 mothers, 3 delivered exactly at midnight and these others delivered these other times.
Here in Kakamega, we are celebrating 12 births. So this is a great day here.
Muhanda alitumia fursa hiyo kuwarai viongozi wengine kuwakumbuka na kuwajali wasiojiweza kwenye msimu huu wa sherehe.
To us leaders, I think the best way to celebrate Christmas is to visit our people, because our people are going through very difficult times at this time. The cost of living is very high. So this day of Christmas is a time that we should go to hospitals and visit the sick.
Hivyo basi, kwa kina mama hawa ilikuwa